Right, mtazamaji, karibu tena zaidi. Ni wakati wa pita pita za kwangu. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, ningependa tupita pita kwa pamoja, au sio? Naam, katika pita pita za kwangu kafika katika maeneo kadha wa kadha, na nashukuru kwa maeneo ambayo nilifika. Nitakuwa naanzia, of course, nilirudi pwani kiasi, lakini basi kabla tuweze kuenenda kule, niruhusu moja kwa moja nikukumbushe kwamba make sure umesubscribe. Usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. In case uambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, click thumbs up inamaanisha like, alafu weka comment yako pale, itakuwa vema zaidi. Naam, kwa hiyo basi subscribe, eh? Haya, hii ilikuwa commercial break kukumbusha tu subscribe. Naam, baada pale basi nikafika katika maeneo kadha wa kadha. Niruhusu nikujuze tu kwa kiduchu. Nilianzia eneo la Kivaa. Kivaa ni kule Masinga. Kivaa yasemekana kuwa kuna mwanadada mmoja kutoka kijiji hapa alijipata katika njia panda kina dada watatu walipomsimamisha sokoni na kutishia kumfichulia mumewe anayefanya kazi jijini tabia yake ya uhanyaji. Naam, huyu ni dada ambaye mume wake ako mjini, anaishi jijini. Sasa yeye mwenyewe amebaki huku anatangaza ufalme. Duru zinasema kuwa kina dada hao waliwahi kutoka na mme wa demu huyo kabla ya kutemwa na jamaa akaoa. Kwa hiyo basi wako na machungu yao. Kwa hivyo wako na machungu yao. Kwa hivyo walikuwa, lakini jamaa akafika mahali akafanya uamuzi wake. Naam. Juzi demu huyo alikutana na kina dada hao karibu na duka moja sokoni na wakamtaka awanunulie soda. Inasemekana kwamba demu huyo alijaribu kuwapuuza, lakini wakatishia kumsema kwa mme wake. Ni kwamba unajua walikuwa na nia yao, lakini basi wamefika mahali juu pia huyo mke wa huyu jamaa si mwaminifu, ni mtu kiruka njia. Kwa hivyo akafika mahali anamwambia, wewe tubaie hiki, usipotubaia tutakusema kwa mme wako vile unahanya. Hey, sasa anashindwa. Lakini je, ni kweli kwamba anahanya ama pia ni kumtishia tu? Sijui. Lakini vema huwa anasema kuwa mwaminifu from the word go itakusaidia. Ilifanyika wapi? Eneo la Kivaa Masinga. Nikitoka Kivaa Masinga nikaenda pwani kidogo, nikafika eneo la Malindi. Malindi yasemekana kuna jombi mmoja wa hapa hakuamini macho yake alipobaini kuwa mpango wa kando wa mkewe alikuwa ni kaka yake mkubwa. Jamaa alishuku mkewe alikuwa akigawa tunda lake la asali, lakini hakutarajia kuwa alikuwa akimsaliti na kaka yake ambaye alikuwa akimheshimu sana. Naam, ni jambo la kushangaza. Mme uko pale, uko na mke wako, alafu anakafika mahali akaanza kushuku, mke wangu sioni kama anakaa mwaminifu. Siku hizi amechange, si mwaminifu. Unajua watu ambao wamezoea kaa pamoja, kuna venye tu change ikitokea mnajua. Kwa hivyo alipoangalia kufanya uchunguzi, akagundua kwamba mtu ambaye anamuibia tunda lake, mtu ambaye anaiba, anaharibu ndoa yake, ni ndugu yake mkubwa. Ukigundua hivyo, what will you do? Huyu ni ndugu yako, alafu ndiye anakuja, si awe mke wake, mbona ananyemelewa kwako na mke wako, kwani naye ako tu hapo hapo tu anakubali? Hai, okay, haya haya. Sasa hapo akiwa ni wewe utadu? Hey, ulimwengu na mambo, ni nyakati za mwisho. Haya, ukitafakari hayo kutoka kule Malindi nikafika Bamburi Mombasa. Bamburi kuna kalameni mmoja wa hapa alichemka kwa hasira alipogundua kuwa mkewe amekuwa akianika picha zake za kutatanisha mtandaoni. Jamaa alishtuka rafiki yake alipomtumia picha ya mkewe akiwa nusu uchi na kumweleza alipata kwenye mtandao. Kalameni alimtumia mkewe picha hiyo na kutaka amweleze ilimaanisha nini. Demu huyo hakujibu na jamaa akamtaka aamke kufuta picha zote zilizoko mtandaoni. Naam, unajua kuna watu ambao huyu mwanaume si mtu ambaye anakuwa very active kwa mtandao. Na kwa upande mwingine pia mke wake naye akafanya ujanja, ameblock mume wake. So si active lakini amemblock, hawezi ona. So la ajabu hakujua kwamba kuna rafiki ya mume wake anaziona. So anachukua picha zake akiwa nusu uchi, maselfie nini, anaweka kwa mtandao. Wakati mmoja kuna rafiki ya jamaa akamtumia akamwambia, picha ya mke wako nimeiona kwenye mtandao. Na jamaa hioni. Akilipouliza mke wake akanyamaza, akakuwa bubu. Kila alifanya basi ni kufanya nini? Akaambia tu mke wake, futa kila kitu. Akiwa ni wewe utafanyaje? Ni mke wake anaanika picha. No, hizo ni picha ambazo wewe peke yako yafaa uone, wewe ndio mume wake. Sasa akianika kule, Haya, naam, semi kitu tunapozidi pale.
Kwa hivyo ni katika Pitapita za kwangu, nusu nifike tu pale kwa ajili ya muda wetu. Ni katika Pitapita za kwangu, mi hapa ni VMM na kuambia ulimwengu huu una mambo. Make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako pale, itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo make sure umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, na weke comment yako pale, na Mungu akutende wema. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, na wapenda zaidi, na nimalizia kwa kusema kama vile wanavyosema, kuishi kwingi kuona mengi. Naongezea hivi, kutembea kwingi kuona mengi zaidi. God bless you. Subscribe. Bye bye.